Pete ya mvuvi, Fisherman ring, pete inayovaliwa na kiongozi wa kanisa Katoliki, yaani Papa. Leo mtazamaji, tunakwenda kujifunza na kuangazia kuhusiana na pete hii anayovaa kiongozi huyu mkubwa duniani. Agnes Shayo Hiza anatusimulia kwa kina.
Pete ya Baba Mtakatifu ni alama muhimu ya liturujia na ishara ya ofisi ya Baba Mtakatifu. Kulingana na mapokeo, pete hii imekuwa ikihusiana na Baba tangu milenia ya kwanza, ikihudumu kama alama ya mamlaka na imani. Pete hii ina picha ya Mtakatifu Petro, kiongozi wa mitume na papa wa kwanza, akishikilia funguo na nyavu, jambo linaloashiria jukumu lake kama mvuvi wa mitume. Ni ishara halisia ya jukumu alilopatiwa Petro na warithi wake kuhakikisha imani ya waamini kama inavyoonyeshwa katika Injili Luka sura 22 aya 32 na Injili ya Mathayo sura ya 4 aya 19. Ni ishara ya urithi wa kitume, yani apostolic succession. Muundo wa pete hii unaonyesha uhusiano kati ya Baba Mtakatifu na ujumbe wa Petro wa kushusha nyavu baharini ili kuwaleta watu kwa Kristo. Kumbe inamaanisha kwamba kanisa lina jukumu la kueneza Injili na kuongoza kiroho. Kawaida hupewa Baba Mtakatifu, yani Papa, anayechaguliwa mpya mwanzoni mwa utawala wake, kama ishara ya mamlaka yake na udugu na kiti cha mitume. Zawadi ya pete hii inaashiria nafasi ya Papa kama kiongozi wa kiroho wa kanisa lote na jukumu lake la kulinda umoja na usafi wa dini. Kitendo cha kupokea pete hii mara nyingi huambatana na taratibu nyingine za liturujia kama vile kuvishwa pallium, ambayo pia inaongeza nguvu ya mamlaka ya kiroho na kichungaji ya Papa. Hivyo basi, pete hii sio tu mapambo binafsi, bali ni alama ya majukumu ya kiroho ya Papa na uhusiano wake na msingi wa mitume ulioanzishwa na Mtakatifu Petro.
Katika adhimisho la misa takatifu ya misa ya uzinduzi wa huduma za kipapa, pete hii inachukua nafasi muhimu sana. Kuwekwa kwake katika kidole cha Papa kunaashiria mwanzo mpya wa safari ya huduma za kipapa.
Katikati ya sherehe za mwanzo rasmi wa upapa, pete ya mvuvi inachukua nafasi muhimu sana. Kuwekwa kwake kwenye kidole cha Papa kunamaanisha kuunganishwa kwa kiroho kwa ofisi yake na kuimarisha nafasi yake kama mchungaji na mrithi wa Petro. Pete hii pia inaonyesha umuhimu wa uaminifu kwa imani na majukumu ya kuongoza kanisa kwa mfano wa Petro na mitume. Kwa ujumla, pete ya samaki ni ishara yenye nguvu ya mfululizo wa mitume, mamlaka ya kiinjili na jukumu la kanisa kuleta wokovu kwa dunia. Pete hii imekuwa ikitumika kama alama muhimu za kumtambulisha Baba Mtakatifu tangu karne ya 13 hadi kufikia mwaka 1842. Pete hii ilitumika vilevile kutilia muhuri nyaraka muhimu. Kwa sasa inatumika kama ishara na kila Baba Mtakatifu anaivaa.
Baba Mtakatifu anapofariki, pete yake huvunjwa vunjwa kuashiria mwisho wa mamlaka ya kipapa. Ni hakika siku ya leo umepata fursa nzuri ya kujifunza kupitia makala hii fupi. Shukrani kwake Agnes Shayo Hiza ambaye amekusimulia kwa kina. Mimi ni Erick Paschal Jnr. Usiache kuendelea kufuatilia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, TikTok na YouTube, kuendelea kujifunza kupitia mafundisho mbalimbali tunaendelea kukuandalia. Asante na kwaheri kwa sasa.